Jumatatu tulivu kabisa tarehe 20 mwezi wa kwanza 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa inayosema Mkude Dilunga wazidi kunoga Simba. Tanzanite Queens ya izima Uganda Taifa, habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema Celine Dion apiga show baada ya kufiwa na mama yake, habari kamili katika ukurasa wa 21. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yaondoka Mwanza kibabe, ni baada ya kuzoa pointi zote 6 katika michezo ya ligi kuu Tanzania bara katika uwanja wa CCM Kirumba. Nsanzurwimo aiandalia Yanga dozi, habari kamili katika ukurasa wa 23. Hawa nitarejea aja na mpera, habari kamili katika ukurasa wa 21. Eymael awashukia waamuzi, ni kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans. Na habari nyingine nasema Tanzanite yaanza vema kombe la dunia. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema ligi kuu Simba Sports Club yamtuliza Minziro. Na habari nyingine nasema wadau wafunguka kinachoiponza Yanga. Gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema mnyama anararua tu, Sonso aomba radhi. Na habari nyingine nasema wanawake under 20 waituliza Uganda, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba mwendo wa 4G ligi kuu bara, Minziro aukubali mziki wake. Eymael amtuhumu mwamuzi Mabena kumbagua, habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema Tanzanite yaanza vema yaipa kichapo ya Uganda. Gazeti Uhuru kweli daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Simba mwendo mdundo. Jumla ya mabao ambayo Simba imeshafunga tangu kuanza msimu huu ni 35. Na habari nyingine nasema kocha Yanga adai hawana bahati. Tanzanite yaitandika Uganda. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yasambaratisha tena. Mkude Dilunga upepo wa Kirumba wa wanyookea. Kagere akimbiza kileleni huku Chama. Basi kumalizia, nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Sonso aiangukia Yanga, TFF Azam FC. Zaha asiruhusiwe kukimbia, asema Guardiola. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inasema msiwaze Simba hii haichani mkeka, yaipiga Alliance 4G, Kagere arudi upya, Chama noma. Na habari nyingine nasema Luke Eymael ajipanga kivingine, Molinga amshika Eymael. Na habari nyingine nasema Mbwana Samatta afyatua kigingi England. Simba versus Mwadui ni Jumamosi tarehe 25 saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Uhuru, ikiwa ni kombe la shirikisho. Premier League kesho Jumanne, Chelsea versus Arsenal saa 5:15 usiku Stamford Bridge. Na ukurasa wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa unasema anasakwa PSG kumngoa Pep Manchester City. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7, Bruno Fernandes ni suala la mkwanja tu Man United. Gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema sisi na wao hatupo level moja. Simba yashusha mvua ya mabao Kirumba, yaiacha Yanga pointi 16. Chama Shiboub wawafundisha Wasukuma kucheza soka. Luke Eymael atishia kuondoka Yanga, kisa kinasikitisha, aitisha kikao. Habari nyingine nasema Liverpool haizuiliki, yaiua Man U. Striker Mgana ahidi kumaliza tatizo la mabao Yanga. Na habari nyingine nasema kocha Villa amsifu Samatta, afuzu vipimo, kutangazwa leo au kesho. Basi ni furaha kwa Watanzania kuona Mbwana Samatta anatangazwa. Na katika upande wa burudani tunalo gazeti moja tu la Ijumaa ambalo linasema kuwa Mauno yasimamisha ujenzi wa barabara, mafundi wapigwa butwa watu wewe. Na habari nyingine nasema Kundalini nasema he, ndoa yangu imevunjika.
Basi hilo ni gazeti la Ijumaa likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Kabla ya kuondoka, basi tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu, ikiwa ni katuni ya Wakudata, ikiwa Wakudata hapa yuko na mke wake. Mwanamke anamwambiaje, nipe talaka yangu. Wakudata anamwambiaje, nimekupa cheo bado unashukia? Mwanamke anamwambiaje, kuoa mke wa pili ndio cheo? Basi Wakudata anamwambiaje, sasa wewe utakuwa bi mkubwa. Na katuni nyingine ipo katika gazeti Mtanzania, ikiwa ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba hapa bwana kutana na jamaa yake, jamaa anamwambiaje, jana sijui ulikuwa wapi, wenzako tumepiga sana maji pale kwa Mama Komba. Mzee Baba anasema, he, mlipandwa na kichaa au bangi? Huyu jamaa anamwambia, kivipi? Sasa watu wazima na akili zenu mnakaa bana kuanza kupiga maji, ili wakosea nini? Basi kajamaa kakabaki tu kanashangaa. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo, na katuni hii ndio inahitimisha hizo kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatatu tarehe 20 mwezi wa kwanza 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii pamoja na makala mbalimbali, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.